Sasa hapa kuna video nimeona, lakini sitaongelelea saa hii. Nitaongelelea kesho. Oh, you know, Senior Dave always send, you always, Mungu wanga ndiye anatumia Senior Dave. Yaani nadhani kuna kitu kwa Senior Dave, kwa roho yake. Kama kitu ni danger, ana feel kuna kitu mbaya mahali. Ana feel tu kuna kitu mbaya mahali. Hadi ahakikishe amesave hiyo kitu. Congratulations, congratulations, Senior and Officer Fred. That movie sitaongelelea saa hii. Saa hii kitu nataka niongelelee, nataka wale wanasema yule, not even wale, yule anasema Senior Dave anafanya kazi ambayo hastahili. Huyu mtu ambaye, huyu ni kama anakaa chizi chizi hivi. Yaani how comes? Umefanya na mtu kazi for some years, years, not even a year, years. Then hiyo, all those years umenyamaza tu, umenyamaza tu. Dakika kidogo unakuja kwa media unaropoka, unasema ati ulikuwa mna act. Ati zile movies za Dave's ni act. How can someone act with you? Sasa ile wakati ulikuwa pale kwa maji, hadi Dave akaangusha simu yake pale kwa maji, walikuwa na act na wewe? Yaani walikuchukua wakakupeleka huko? Kwani hao ndio walituma wakina kiongozi and master? Kwani kiongozi na master na yule jamaa, yule pastor walikuwa na act? Walikuwa naungana na Dave wa act? Ama unajaribu kusema nini? What about Mark? Mark alikuwa hapo physically au kwa spiritually? I even called Mark. Wakati nilisikia unaongea hivyo, I called Mark and I asked Mark. This guy called Busy Tycoon anasema Dave ana act. Tumfanyie nini? Mark aliniambia tumwachie Mungu. Najua kichapo ambayo itakuja kuchapa huyu jamaa hamtapenda. Hata mtakuja kumuonea huruma. Na what I know, soon as possible utamwona kwa studio ya Senior Dave, huyu jamaa, huyu tycoon huyu atakuja kuomba Dave msamaha. Hiyo nimekwambia. That's what make me call Mark. Sasa mimi nauliza, huyu jamaa anasema hizi vitu ni acting. Venye Mark alikuwa anapanda miti, Mark anapanda miti, ana climb, anarudi huku, arudi huku. Mtu anasema ni act surely. Sasa Dave aende atafute Jeremia mganga, atafute Nguku wa Ngoli, wakuje wana act, wakuje wana act. Kitu kama hiyo bwana, that guy is doomed. Kama kuna kitu ya kusema ingine aseme, lakini sio hiyo. But what I know, that guy will come and atakuja kuomba msamaha. That's what I know. Karibuni hapa. So hiyo pia ndio nilisema Tom atakuja siku moja kuomba Dave msamaha, ama sikusema kitu kama hiyo? Mimi nilisema na kuomba ama aliomba, aliomba msamaha. Hata huyu Njagi, huyu Njagi huyu, siku yake ya kuokoka haijafika, na itafika tu. Itafika. Dave is there to save the country. He's there to save the country. So I will no, there is no day I will go against Senior Dave. And there is no day. Hiyo nayo nakwambia ukweli, live and live on camera. Hapa ni vitu ni live live kwa ground. Hakuna siku, hakuna day, any day I will go against Senior Dave. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation. If you're watching this video for the first time, kindly subscribe. I'm coming with more analysis from Njagi.